Hapo juu hakuna maji kabisa, wanafunzi wanaliwa na mamba, wanafunzi wanaangukia majini. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vimesababisha sisi tusipate maji kufuatana na hatua hiyo. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana baba, tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Lowassa, nakuomba baba sana, Mheshimiwa mbunge, waziri wangu, tuongezee maji kata hii baba, tuongezee maji. Watu wanakufa mamba baba, watu wanaumia, niongezee pampu baba. Waziri Aweso, nakuomba mzee wangu, Mama Samia Fakiri, niongezee maji, wananchi wangu wamefariki wengi, mbunge amelalamika. Nakuomba sana niongezee maji shule ya sekondari wana na kituo cha afya pale Kamsamba, watu wanajifungua uchafu, madamu yanazagaa. Kaniombee mimi diwani wa kata, kaniombee, kaniombee baba. Mungu alikupa, Mungu atoe mara mbili, atoe mara moja. Nakushukuru sana baba.
Ukipewa kiasi gani kata hii ya Kamsamba tunapata maji safi na salama?
Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa hivi tumeshachimba kisima mahali hapa kijiji cha Muungano. Mheshimiwa Waziri, ukinipa milioni 500 nitaanza kazi mara moja.
Basi anataka kiasi gani? Mwenyekiti wetu wa chama, mkuu wa wilaya yupo na watu wa RUWASA makao makuu mpo. Mimi naondoka leo usiku, tunaileta milioni 500 yote, lakini tunaileta kwa masharti. Mradi ambao utaifanya kwa miezi hii mitatu tu, miezi mitatu tu. Utekelezaji wa mradi wa maji unahitaji fedha, tunamletea fedha. Ukishindwa kuwaletea maji wana Kamsamba, ukatafute shughuli ya kufanya. Tuna watu hawa wameteseka kwa muda mrefu sana. Watu wa Kamsamba wana Momba wameteseka kwa muda mrefu sana. Jiografia yake ni ngumu sana. Jimbo lenu la Momba vijiji vingi sana. Bajeti ambayo mnaletewa na Wizara ya Maji ni ndogo kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Kwa hiyo maelekezo ambayo ninayatoa kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, tunakwenda kwenye bajeti. Bajeti ya jimbo la Momba iende kaongezeke kuhakikisha wananchi wa Momba wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama.